Tuheshimu mpira, tusieneze siasa za kusema kupambisha maneno yasiyokuwa na maana. Simba ni kubwa na itabaki kuwa kubwa, sio kwa sababu kafungwa na Mlandege.
Lakini kubwa ndo inakwenda na maneno mpaka kuwakashifu wapinzani wake.
Hakukashifu. Alikuwa anawauliza kwamba Mlandege wamekuwa lini? Ndio ukweli ulivyo. Hata juzi nilikuwa nalumbana na watu wa Yanga nikawaambia Ihefu kamfunga Yanga, huwezi kusema Ihefu alingana na Yanga, yale ni matokeo. Sawa. Leo hii Yanga anapotaka kucheza na Ihefu lazima awe na hasira amuulize, kwa sababu Mlandege mwaka jana ametufunga. Msemaji alikuwa anauliza hivyo kwamba Mlandege mmekuwa lini? Lazima aulize vile kwamba nyinyi muonekane mnamweka bato na Simba, ukubwa wenu imekuwa ni lini? Kwa ni maneno mazuri ya kuhamasisha. Kama matokeo yametokea wameshinda Mlandege, is that okay? Tuwapongeze Mlandege.
Masaa machache kuelekea kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, Abdelhak Benchikha, kocha wa Kafu, kocha wa makombe ya Kafu, anasema kwamba Simba inahitaji kuwa na strong striker, yani striker mwenye nguvu, striker ambaye ana uwezo wa kulazimisha hata kama timu pinzani imekaa nyuma kiasi gani. Ulikuwa unaliona kabla ya yeye kusema kwamba Simba kuna shida ya striker?
Yeye ndo kapewa dhamana. Unapokuwa umepewa dhamana ndo mtaalamu na ndo kazi yake. Hata mimi ukinipa shamba ambalo nahisi ni chafu, unanipa bila panga, unanipa jembe, lazima nidai panga. Kwa sababu huwezi kwenda na jembe, labda kuna sehemu kuna visiki, jinsi anavyoona yeye kakaa na timu zaidi ya wiki 3 sasa, inakaribia mwezi. Kwa ameiona timu mapungufu yake. Lakini shida moja ambayo naiona ambacho tunaishi nacho sisi, kitu kibaya ambacho kila siku mimi naongea kwamba leo una njaa, unataka upike vyakula vyote ule kwa wakati mmoja.
Ule kwa wakati mmoja.
Kumbe uwezekano wa njaa hiyo ya kula vitu vyote kwa wakati mmoja haupo. Pika saizi yako ule, kesho ukipata njaa utapika na ile akiba nyingine. Tumepewa nafasi ya kusajili wachezaji 12. Sio ni sababu ya kujaza wachezaji wote 12. Na shida gani? Sajili wachezaji 6 au 7, ubakize nafasi ili inapotokea kuna upungufu iwe rahisi kufidia. Sasa hivi Benchikha anadai wachezaji, lakini tumesajili wachezaji zaidi 12 wametimia. Unapowaza sasa hivi kuvunja mkataba, huenda mtu anataka kumaliza mkataba mwisho wa msimu, amebakiza nusu msimu. Ukitaka kuvunja sasa hivi ukimlipa unamnufaisha yeye, lakini kama nafasi zingekuwa wazi ungeleta mtu ka place pale. Kwa hiyo huenda Benchikha anataka, lakini viongozi swala limekuwa gumu kwa sababu namna ya kuvunja na watu mikataba. Kwa hiyo kuna vitu tunaenda kwa mihemko, viongozi wanakosea. Unapewa nafasi ya kusajili watu 12, sajili hata 7, uache nafasi ya watu 5 ili kitokea una tatizo upate kureplace pale. Kwa nini, ina haja gani ya kujaza wote 12? Kwa hiyo hapo ndo wanapokosea watu. Ndio maana inapokuja swala hili la kureplace wanakuwa wazito, kwa sababu nawaza mkataba kuvunja na mtu ambaye tayari mkataba unakaribia kwenda mwisho. Utavunjaje saizi ili ulete mtu mwingine ureplace? Ndio uzito unakuwa hapo. Ni kweli anapoonekana swala la Benchikha alichoongea, hata mashabiki sio wenyewe tunaona. Ila kuna kitu kimoja ambacho huaga nashindwa kuelewa sisi mashabiki, yani huaga tunayumba. Kuna mtu mmoja pale Simba tulikuwa naye, Chris Mugalu. Chris Mugalu ile forward ni forward ya Ulaya, jamii ya kina Drogba. Ile jamaa ni kweli alikuwa afungi, lakini ukiangalia kama unaangalia mpira kiufundi, yule jamaa akina Miquissone kina Chama kipindi kile wanatakata.
Mikimbio yake
Angalia nani alikuwa anasababisha wale watambe. Yule jamaa akisimama pale kati, beki za kati zilikuwa lazima zisitembee. Na alikuwa anaomba mpira hata kama akiwa na watu watatu, kwamba ule mpira ana control. Akicontrol beki zile zikimzingira yeye, mashimo yanakuwa mengi, ni rahisi Miquissone kutanua, Chama kutanua, wanapiga kwenye mashimo, ni rahisi Simba kutakata. Kwa sasa hivi tunachoteseka, tumekosa mtu wa jamii ya Mugalu, na Mugalu tulimtukana hapa, tukaongea kila aina maneno.
kama yule jamaa wa idadi
Tunataka watu maforward kama kina Baleke, ni wepesi. Maforward ambao wanahamahama kwenye nani ni ngumu sana. Huwezi kutakata na ukutana na timu ambayo inafunga njia, utakaa unalalamika. Kwa hiyo tulipoteza Mugalu na tujampata mtu wa sampuli ile. Na Simba kipindi kile Mugalu yupo, ndio maana tulikuwa tunatakata sana. Simba ile huwezi kuipata tena.
kidogo Kagere, kidogo Kagere, kidogo
Kidogo Kagere, lakini lazima upate forward ambaye anaweza kumiliki beki ili watu wengine wapate nafasi ya kucheza. Lakini watu wakiwa kila mtu anatawanyika naenda huku, watu wanakuwa rahisi kuwadhibiti.
Kwa hiyo ni wazi kusema kwamba Baleke amefeli kwa Simba hii.
Kwa mfumo wa timu ambazo zimekuja, kwa sababu kitu kimoja kinakuja, watu wanastiki namna ya kucheza na Simba, wanaziba mianya, wanalinda, zeni wanashambulia kwa kustukiza. Kwa mfumo huo Simba tunashindwa kufungua beki. Unapataje kufungua beki? Lazima uwe na forward wa namna ile. Kwa mfumo huu sasa hivi tunavyocheza na malengo ambayo tunaenda nayo kwa jinsi ambavyo yalivyo, ni kweli Baleke kachemka, lakini sio kwamba Baleke amekuwa ni mbaya, lakini kwa mfumo unaoenda ni kweli Baleke unamkataa.
Hayo mapungufu yote ambayo umeyataja, mzigo apelekewe nani ambaye ameshindwa kuyarekebisha, pengine kuanzia dirisha kubwa mpaka leo dirisha dogo tunahesabu masaa kadhaa kwenda kuyafunga?
hakuna lawama.
Makosa yanatokea ili upate kujirekebisha. Mimi sitaki kupeleka lawama kwa mtu yoyote. Ndio maana nasimama kwenye jambo moja la kusema ina haja gani ya kupika vyakula vingi wakati njaa haidai hivyo vyakula? Muda mwingine inakuwa ni lafu. Tubaki na kusajili watu muhimu, ubakize nafasi. Ikitokea huyu ameshindwa kukliki, ameshindwa kufanya kazi nzuri, unaweza kusajili mwingine na kufidia nafasi iliyopo kuliko kuanza kutoa upate kuingiza vitu. Yaani leo unaweza ukatoa kabati ambayo bado ni nzuri ndani ili ununue nyingine, ndio shida iliyopo. Kwa hiyo kujaza wakati mwingine wachezaji kwa idadi ambayo inatakiwa, natakiwa tusajili kwa idadi ambayo tuache nafasi ili unapotokea utaka kusajili upate kureplace. Viongozi walikuwa na malengo mazuri, watarajia hao waliowasajili watafanya kazi nzuri. Mpira nasema ni bahati nasibu.
Huwezi jua utamleta mtu atahiti au asihiti. Kwa hiyo hayo ni matokeo na hasara ya timu zinazotokea. Kwa hiyo mimi sitaki kumpelekea lawama yoyote. Lengo lilikuwa la viongozi lilikuwa ni zuri, matarajio yalikuwa ni mazuri na wachezaji waliosajiliwa ni wazuri. Kwa hiyo muda mwingine mifumo inawakataa na mwenendo unavyokuwa ndio hivyo. Nahitaji mabadiliko.
Ulimuona Babacar Sarr kwenye mchezo ule wa fainali na michezo kadhaa ambayo amecheza ya Mapinduzi Cup. Ni sampuli ya wachezaji ambao Simba ilikuwa inawahitaji.
Nimemwona sampuli ya wachezaji ambao Simba tunahitaji ni jamii ile, lakini kwa namna ambavyo amekuja niseme ni ngumu kumleta mchezaji kwenye tukio hapo hapo akafanya kile ambacho kinahitajika, kwa sababu tayari nyinyi mnatamaa na matokeo. Ndio kilichomkuta Sali. Sababu mechi zile atakiwa labda aingie dakika za mwisho, lakini sasa amekuja wakati tunahitaji kombe na tunahitaji performance. Kwa hiyo kwa jamii ile nimeona anahitajika kwa sababu muda upo wa kufanya mazoezi na wenzake, sababu ametua akafika pale hata mazoezi na wenzake hajamaliza hata wiki, ni siku mbili kafanya nao. Kwa hiyo ni ngumu kuwa kwenye mfumo, hata kama useme ni professional, lazima ufanye watu mazoezi na mtu ajue mikimbio yako na wewe ajue wenzio unakimbiaje, kwamba nikipiga pasi kwa kasi ya Kapombe pale ataikuta, nikipiga pasi labda kwa kasi ya Mwenda ataikuta. Mazoezi haya hajafanya nao. Kwa hiyo mimi nahisi yuko vizuri.
Bana, shukrani sana.
Asante sana. Za kafu Simba inatajwa, Mlandege ametajwa lini? Tuheshimu mpira, tusieneze siasa za kusema kupambisha maneno yasiyokuwa na maana. Simba ni kubwa na itabaki kuwa kubwa, sio kwa sababu kafungwa na Mlandege.
Lakini kubwa ndo inakwenda na maneno mpaka kuwakashifu wapinzani wake.
Hakukashifu. Alikuwa anawauliza kwamba Mlandege wamekuwa lini? Ndio ukweli ulivyo. Hata juzi nilikuwa nalumbana na watu wa Yanga nikawaambia Ihefu kamfunga Yanga, huwezi kusema Ihefu alingana na Yanga, yale ni matokeo. Sawa. Leo hii Yanga anapotaka kucheza na Ihefu lazima awe na hasira amuulize, kwa sababu Mlandege mwaka jana ametufunga. Msemaji alikuwa anauliza hivyo kwamba Mlandege mmekuwa lini? Lazima aulize vile kwamba nyinyi muonekane mnamweka bato na Simba, ukubwa wenu imekuwa ni lini? Kwa ni maneno mazuri ya kuhamasisha. Kama matokeo yametokea wameshinda Mlandege, is that okay? Tuwapongeze Mlandege.
Masaa machache kuelekea kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, Abdelhak Benchikha, kocha wa Kafu, kocha wa makombe ya Kafu, anasema kwamba Simba inahitaji kuwa na strong striker, yani striker mwenye nguvu, striker ambaye ana uwezo wa kulazimisha hata kama timu pinzani imekaa nyuma kiasi gani. Ulikuwa unaliona kabla ya yeye kusema kwamba Simba kuna shida ya striker?
Yeye ndo kapewa dhamana. Unapokuwa umepewa dhamana ndo mtaalamu na ndo kazi yake. Hata mimi ukinipa shamba ambalo nahisi ni chafu, unanipa bila panga, unanipa jembe, lazima nidai panga. Kwa sababu huwezi kwenda na jembe, labda kuna sehemu kuna visiki, jinsi anavyoona yeye kakaa na timu zaidi ya wiki tatu sasa, inakaribia mwezi. Kwa ameiona timu mapungufu yake. Lakini shida moja ambayo naiona ambacho tunaishi nacho sisi, kitu kibaya ambacho kila siku mimi naongea kwamba leo una njaa, unataka upike vyakula vyote ule kwa wakati mmoja.
Ule kwa wakati mmoja.
Kumbe uwezekano wa njaa hiyo ya kula vitu vyote kwa wakati mmoja haupo. Pika saizi yako ule, kesho ukipata njaa utapika na ile akiba nyingine. Tumepewa nafasi ya kusajili wachezaji 12. Sio ni sababu ya kujaza wachezaji wote 12. Na shida gani? Sajili wachezaji 6 au 7, ubakize nafasi ili inapotokea kuna upungufu iwe rahisi kufidia. Sasa hivi Benchikha anadai wachezaji, lakini tumesajili wachezaji zaidi 12 wametimia. Unapowaza sasa hizi kuvunja mkataba, huenda mtu anataka kumaliza mkataba mwisho wa msimu, amebakiza nusu msimu. Ukitaka kuvunja sasa hizi ukimlipa unamnufaisha yeye, lakini kama nafasi zingekuwa wazi ungeleta mtu ka place pale. Kwa hiyo huenda Benchikha anataka, lakini viongozi swala limekuwa gumu kwa sababu namna ya kuvunja na watu mikataba. Kwa hiyo kuna vitu tunaenda kwa mihemko, viongozi wanakosea. Unapewa nafasi ya kusajili watu 12, sajili hata 7, uache nafasi ya watu 5 ili kitokea una tatizo upate kureplace pale. Kwa nini ina haja gani ya kujaza wote 12? Kwa hapo ndo wanapokosea watu. Ndio maana inapokuja swala hili la kureplace wanakuwa wazito, kwa sababu nawaza mkataba kuvunja na mtu ambaye tayari mkataba unakaribia kwenda mwisho. Utavunjaje saizi?